Notion ya msongamano gerezani inaletwa na mahabusu na sio wafungwa. Sasa misamaha inapopita inakwenda tena inawapunguza hao wafungwa ambao tunawategemea katika uzalishaji mali na kuwalisha hao walioko ndani. Sasa mimi ninachoshauri ni kitu kimoja. Misamaha hii angalau, ingawa ni discretion ya Mheshimiwa Rais, basi itolewe mara moja kwa mwaka. Kama ni 9 Disemba, basi iwe 9 Disemba. Kama ni ya mwezi wa 4, basi iwe ni mara moja ya mwezi wa 4, ili tuweze kuendelea kuwahudumia wale walioko ndani ambao hawazalishi chochote. Kingine afande.
Na wakati huo natazama kada zinazonizunguka. Mimi mke wangu ni mwalimu. Mimi nina miaka 27 sasa kazini, mke wangu ana miaka 15. Lakini yeye mshahara wake ni mara mbili yangu mimi. Kwa elimu ile ile na nimemzidi pia kielimu. Sasa najiuliza swali, baba mmoja, watoto wa baba mmoja, kwa nini tuna vipato tofauti? Kwa nini sisi katika serikali hii, Mheshimiwa Waziri, mfanyakazi form 4 wa polisi, wa uhamiaji, wa TRA wanapishana kabisa vipato kwa level za juu sana? Katika manispaa hii hapo mbele una makamishna waandamizi, una makamishna wasaidizi. RPC wangu hapo Mzee Njewike, mshahara wake kuna mtu pale manispaa mdogo tu anapokea, mdogo tu, tena kwa level tofauti ya elimu. Sasa sijajua, sijui ni laana huku tumelaaniwa.
Ya pili, afande, tukiangalia wenzetu askari wa kike wa jeshi la wananchi, kuna hela pale inaingia ya taulo za kike 30,000 kwa kila mwezi inaingia katika mishahara. Tunaomba afande, ikikubaliki, tunaomba na sisi askari wa kike tunaomba utupatie hiyo fedha, itatusaidia. Asante afande.
Na kuna mtu kajitegemea nikistaafu narudi nyumbani na akajiwekeza kule. Kero ipo katika wale ambao wanarudi. Mpaka leo kuna wastaafu na miaka 4 5 wameng'ang'ania nyumba za polisi kwa sababu hawalipwi haki zao. Mtu anapata pensheni yake ndogo, ndio kama alivyosema Bensi. Mtu kataka kuchukua milioni 32 anajihamisha kwa milioni 10, anabakia na nini? Kwa sababu pesa za kumhamisha askari hazitoki. Hatujui tatizo liko wapi. Juzi rais alisemea kule, kuna askari akaulizwa akamungunya mungunya maneno tu, hakutaka kulisema, hatulipwi hela za mizigo. Mimi natoka kusini Pemba na stafu Singida, naondokaje? Na mke na watoto, natakiwa nihamishe tani 5 ya mzigo wangu. Basi niache kila kitu hapa, naenda na mke wangu na watoto, nafikaje? Safari tu ni siku 3, toka hapa mpaka Dar es Salaam siku nzima, nafika saa 1 usiku. Kutoka Dar es Salaam mpaka Unguja siku nzima, kutoka Unguja mpaka Pemba siku, nafikaje mheshimiwa?